Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Karibu mpendwa mfuatiliaji katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya ibada ya hija na umra. Kwenye majlisi iliyopita tulianza kuzungumzia almiqat. Tukasema sehemu mbili, kuna miqati kwa maana muda sahihi kwa ajili ya ibada ya hija. Tukasema kuna aina ya pili ya miqati ambayo almiqatul makani, miqati ya eneo. Tukaeleza kwamba tulibainishiwa na Mtume alayhi salatu wassalam ambayo yanaitwa miqat. Tukaanza kutaja baadhi ya ahkam zinazohusiana na miqat. Tukafikia kwenye swali linalosema ikiwa umesafiri safari ya hija au umra, ukiwa upo kwenye miqat, lakini imetokea umevuka ile miqat bila kuhirimia kwa ajili ya hija au umra, je, hukumu yako itakuwa ni ipi? Jumhuri ya wanazuoni wanasema atakayevuka hii miqat bila ya kuhirimia hija au umra, ile hali lengo la safari yake ni hija au umra, huyu fidia yake ni kuchinja, anatakiwa achinje, kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, na katika yale yaliyokuja, au radhiallahu anhuma, katika yale yaliyokuja, man nasiya min nusukihi shay'an au tarakahu falyuhriq daman, yoyote ambaye atasahau katika yale mambo ya ibada ya hija chochote au ataacha, basi amwage damu, bi maana achinje, atachinja mbuzi na ambaye nyama yake itagawanywa kwa maskini wa mji husika. Kama ataamua arudi nyuma aje kwenye miqati ili ahirimie rasmi, wanasema wanazuoni, huyu kule kurudi nyuma kutakuwa kuna mtosha na atahirimia kwenye miqat na wala hakutakuwa na deni juu yake. Tayib, masala mengine kwa yule ambaye anasafiri si kwa lengo la hija wala lengo la umra, huyu miqati haimuhusu, bi maana atavuka katika ile miqati yake au atavuka katika ile mipaka kama msafiri wa kawaida. Na kama ataamua kuhiji akiwa tayari yuko ndani ya mji wa Makka, akiamua kuhiji akiwa yuko huko, basi anahirimia kuanzia ile sehemu aliyopo katika mji wake kama tulivyoelezea. Kuna suala la kuhirimia kabla ya miqat. Umetoka Tanzania ukaamua uhirimia hapa hapa Dar es Salaam. Tunapozungumza kuhirimia, jamani, hatumaanishi tu kuvaa lile vazi la ihram. Ni pamoja na kuingia mzima mzima katika ibada, kuacha ile miko, kutekeleza yale ambayo unatakiwa uyatekeleze, kufanya zile asbab na mambo mengine kadha wa kadha. Yani uko Dar es Salaam ukavaa ihramu yako ukajiharamishia vile vitu ambavyo aliyehirimiwa ameharamishiwa kuvifanya. Je, hiyo inafaa? Taban walichoeleza wanazuoni kwamba inafaa madamu safari yako ndo unaelekea huko, lakini aula zaidi kuhirimia kwenye miqat kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo sunna na ndiyo usahihi zaidi. Tayib, baada ya kujua hizi miqat kwamba ni mipaka ambayo unatakiwa uvuke hiyo mipaka ukiwa umehirimia ibada ya hija au umra, twende kwenye huu msamiati kuhirimia, al-ihram. Inawezekana ikawa ni msamiati mgeni, lakini maana ya kuhirimia al-ihram, maana ya kuhirimia ni niyatu dukhuli fi nusuk, ni ile nia sasa ya kuingia kwenye ibada, kwamba sasa rasmi nimeianza ibada. Hiyo hatuzungumzii kufanya tawaf, kufanya sa'i, hapana. Ili kwamba umefika katika mipaka, umehirimia, kwa maana sasa umeanza rasmi ile ibada, bi maana yale uliyokatazwa uyaache, yale unatakiwa kuyafanya au yafanye. Na tutakuja kuona maelekezo baada ya mtu kuhirimia anapaswa kufanya nini. Kwa hiyo kuhirimia maana yake si ile kuvaa tu vazi la ihram. Kuvaa lile vazi ni sehemu katika kuhirimia, lakini kuhirimia ni ile nia ya kuingia sasa rasmi kwenye ibada. Hii ndio inaitwa kuhirimia, iwe ibada ya hija au ibada ya umra. Na kuhirimia huku kunafanyika wapi? Kwenye zile miqati. Ina maana kama sisi wanaotoka Tanzania miqati yetu ni ya Lamlam, unatakiwa uhirimie ya Lamlam, usiivuke ya Lamlam bila ya kuhirimia, yani bila ya nia ya kuingia kwenye ibada. Taban nia mahala pake ni moyoni.
Na mara nyingine tunachanganya nia na talbia, yale maneno ambayo mahujaji wanasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hayo maneno sio ya kuhirimia, hayo maneno yanaitwa talbia. Kuhirimia ni ile nia kwamba sasa nimeingia katika ibada hii, na nia mahala pake ni wapi? Nia mahala pake ni moyoni. Sema sasa baada ya kuvuka miqati kuwa umehirimia, katika yale unayotakiwa kufanya ni pamoja na kuleta talbia. Wa ila talbia kama ndiyo nia, kwa nini tunaendelea nayo hii kwa muda mrefu? Nia gani isoisha hivyo jamani, inakuwa ndefu? Maana baada ya kuvuka miqati unaleta talbia na utaendelea kuleta talbia. Umefika Jidda unaleta talbia, umeingia kwenye basi unaenda Maka unaleta talbia, unatoka nyumbani kwako hotelini unaelekea kwenda kufanya umra unafanya talbia, unaleta talbia mpaka unaanza ile tawafu. Sasa kama talbia ndio nia, jamani, kuna nia ndefu namna hiyo? Yani kila saa unaitamka unaitamka unaitamka, hapana. Kwa hiyo talbia ile kusema labbaik allahumma labbaik ni katika mambo ambayo aliyehirimia anatakiwa aendelee nayo. Tuelewane vizuri katika nukta hiyo. Nia mahala pake ni moyoni, hata nia ya ibada ya hija. Kilichopo kwenye hija tofauti ni kuendelea kuleta ile talbia. Kwa hiyo unapofika kwenye miqat unahirimia ibada yako ima ya hija au ibada ya umra, na tutakuja kuona katika sifa ya umra na sifa ya hija hatua kwa hatua, tutakuja kuelezea walau kwa mukhtasar. Kwa hiyo mtu anapofika yale maeneo ya miqat, katika mambo ambayo anatakiwa ayafanye katika maandalizi ya kuingia kwenye kuhirimia, na mara nyingi haya ninayoeleza sasa katika mambo ya kuzingatiwa unatakiwa uyafanye hata ukiwa mjini kwako, kwa sababu ikiwa ni pamoja na kuvaa ihram. Mfano kwa sasa tunachoshauri, kwa sababu unachukua ndege moja kwa moja Dar es Salaam mpaka Jidda na unaivuka miqati ukiwa kwenye ndege. Ukisema haya mambo ukayafanyie kwenye ndege, huwezi kupata huo wasaa. Ukisema sijui ihramu ukaivalie kwenye ndege, huwezi kupata wasaa. Japo wapo baadhi wanafanya hivyo, anakwenda bafuni anabadilisha, lakini tunajua huduma za kwenye ndege, bafu maandalizi yake yani ni maandalizi ya kidharura. Ukisema labda uoge humo ufanye nini, utafanya saa ngapi hivyo vitu? Kwa hiyo ni aula zaidi haya maandalizi uyafanye katika mji wako ukiwa unaelekea airport. Kama utakuwa na transit katikati kabla ya kufika miqat, utapata wasaa mzuri airport, unaweza ukayafanya haya. Lakini kama huna transit, unapopanda ndege yako utavuka katika miqat, ni aula zaidi haya maandalizi uyafanye kabla ya kufika kwenye nini? Kwenye miqat. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, watu walikuwa wakifika miqat wanaweka bezi. Yani sasa wanafanya haya mengine yaliyosalia, lakini sasa hivi hamna base. Sasa hivi unaambiwa tu hapo ndio miqat na mnapita moja kwa moja. Hakuna flight au ndege itakayoteremka kwa sijui kwenye uwanja karibu na miqat ili watu wafanye maandalizi alafu ndio mvuke. Nafikiri haipo hiyo. Labda kwa wasafiri wa nchi kavu wenye magari au mfano wake, inawezekana wakafika miqat kabla ya kuvuka, wakapaki kama ni kuoga, kufanya hili na ile, wakajiandaa alafu wakavuka wakiwa tayari wameshamaliza haya. Lakini kwa upande wetu, kwa namna ya safari zetu zilivyo, ni vyema zaidi kama labda utaondoka mchana airport, leo asubuhi ukayafanya haya katika maandalizi. Kwa hiyo katika yale ambayo unatakiwa uyafanye ni taklimu al-adhafir wa qassu ash-shawarib wa natfu al-ibit. Katika maandalizi ya kujisafisha, kata kucha, nyoa sharubu, safisha pia nywele zako za kwenye kwapa, sababu inawezekana ukaingia kwenye kipindi ambacho hutakiwi kugusa haya maeneo. Tutakuja kuona katika mahdhuratul ihram, katika mambo yaliyoharamishwa mtu baada ya kuingia kwenye ibada ya hija au ya umra, baada ya kuhirimia, katika yale yaliyoharamishwa, na tutakuja kuona kwa mapana zaidi, ni pamoja na kunyoa na kukata kucha. Kwa hiyo madamu ndio unaelekea kwenye hiyo miko, basi haya fanye kabisa. Kata kucha zako, punguza sharubu zako, ondoa vile vile nywele za sehemu za kwapani, pia nyoa nywele za sehemu za siri. Haya ni katika mambo ya usafi kwa ujumla kwenye Uislamu. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa ni ule usafi uliokamilika. Ndevu ziache, ndevu hazijawahi kuwa uchafu. Kwa hiyo tunapozungumza kunyoa nini, usije ukaenda ukasafisha na kidevu, ziache kama zilivyo hizi. Sharubu punguza, nywele za kwenye kwapa, sehemu za siri, kucha punguza. Na katika hali ya kawaida huu ni usafi ambao Muislamu anatakiwa awe nao hata katika maisha yake ya kawaida. Na anasema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasalam ametuwekea muda kwamba usivuke huu muda isipokuwa umefanya usafi hizi sehemu. Waqata lana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qassi ash-sharibi wa taqlimi al-adfar wa halqi al-ayana wa natfi al-ibti alla natruka akthara min 40 yawman.
Bwana Mtume akasema zisivuke siku 40 hujanyoa, zisivuke siku 40 hujakata kucha, zisivuke siku 40 hujanyoa labda sehemu zako za siri. Huu ni muda mrefu, inategemea tofauti ya mtu na mtu, lakini muda mrefu zaidi sio zaidi ya siku 40. Tayib, jambo la kwanza ndio hili, inapendeza kupunguza kukata kucha, kupunguza sharubu, kusafisha nywele za kwenye kwapa na nywele za sehemu za siri. Jambo jingine kadhalika la kulifanya katika maandalizi ya kuhirimia, at-tajarrud min athiyab wal-ightisal. Vua sasa zile nguo zako za kawaida wanazovaaga, lakini kabla ya kuvaa ihramu inapendeza uoge. Na haya mengine inawezekana ukayafanya katika maandalizi hayo hayo ya kuoga. Umeshanyoa zile sehemu ambazo unatakiwa unyoe. Kinachofuata taban utavua nguo zako za kawaida alafu utakoga. Na Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, alimuona Mtume alayhi salatu wassalam anakwenda kuoga wakati anajiandaa kwa ajili ya kuhirimia. Yani amevua zile nguo zake za kawaida akaenda kuoga sallallahu alaihi wasallam, alafu baada ya hapo ndo akavaa yale mavazi ya ihram. Tayib. Na hili la kuoga ni kwa wanawake na wanaume, hata wale wanawake walio kwenye siku zao au wanawake walio kwenye damu ya kujifungua, nao wakiwa katika maandalizi ya kwenda kuhirimia haji au umra, taban wanatakiwa na wao wajisafishe ule usafi wa kawaida, hata kama wako katika period au katika damu ya nifas, lakini wanatakiwa waoge. Ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taban mwanamke akiwa katika period, akiwa katika yale maeneo, anaruhusiwa kufanya kila kitu, labda kwenye ibada ya hija, Mina, Arafa, wapi, anafanya kila kitu isipokuwa tawaf. Taban yule ambaye yuko kwenye period yake. Lakini tukizungumzia huyu ambaye labda ndio anahirimia kwa mara ya kwanza, anaingia katika mji wa Makka, labda amehirimia aina ya hija ya tamattu, ile ambayo unaanza na umra, unafanya tahallul, unaingia kwenye haji. Huyu akiwa katika zile siku zake hatafanya ile umra, atasubiri mpaka atahirike, kwa sababu la kwanza linalofanywa katika umra ni tawaf, kufanya ile tawaf, alafu ndio inakuja as-sa'yu baina as-safa wal marwa, alafu ndio anamalizia na kunyoa au kupunguza nywele. Kwa hiyo madamu hili ndio la kwanza, wanasema atasubiri mpaka pale atakapotahirika, basi ataoga tahara ya period, alafu atakwenda kufanya umra yake, akiwa kipindi hicho bado yuko kwenye ihramu yake, bado yuko kwenye ihramu yake. Kwa hiyo wakati anafanya maandalizi ya kuhirimia, mwanamke pia hili linamhusu kujisafisha, ili sasa awe tayari kwa ajili ya kuingia katika ibada ya hija au ibada ya umra. Kadhalik katika mambo ya kuzingatia baada ya kukoga, unaruhusiwa sasa kujipaka manukato, aina yoyote ya manukato, iwe ni udi au chochote kinacholeta harufu nzuri katika mwili wako, lakini utajipaka kwenye mwili tu, si zile nguo ambazo utazivaa na utakazohirimia nazo. Hapana, kwenye mwili usispray mafuta ya aina yoyote ya kunukia. Sawa sawa. Hata kwa wewe mwanamme unaweza ukajipaka mafuta yenye harufu nzuri kwenye mwili, unaweza ukajipaka manukato kwenye mwili, alafu baadaye utavaa vazi lako la ihram. Hata likichukua harufu katika mwili wako hakuna ubaya, lakini kinachokatazwa ni ile vazi la ihram lenyewe kulitia uturi au kulitia manukato, hii haifai. Wewe mwenyewe kujipaka uturi na manukato, laisa fi dhalika bas. Kalifanya hili Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa leo tumalizie na kipengele hiki. Baada ya kuyafanya haya, kinachofuata ndio unaelekea kwenye kuhirimia. Katika yale ya kuzingatiwa katika maandalizi ni kuvaa mavazi ya kuhirimia. Sasa tumezoea kuyaita mavazi ya ihram. Kwa upande wa wanaume wanavaa vipande viwili vya nguo, kama vile shuka, kipande kimoja kinakuwa kama kikoi anafunga chini, kipande kingine anaweka juu ya mabega yake, na wala havai chochote katika nguo ya kushona, si bukta wala vesti wala mfano wake. Mwanamume akivaa yale mavazi ya ihram anatakiwa avue nguo zote ambazo zinaitwa almakhit, nguo zilizoshonwa, si kanzu, si fulana, si suruali, si bukta wala si nguo nyingine yoyote. Unatakiwa uvae vile vipande viwili peke yake. Lakini kwa upande wa wanawake, wanawake hawajawekewa mavazi maalum. Kwa hiyo atavaa mavazi yake tu ya kawaida yale ya stara, stara iliyokamilika. Lakini pia kwa upande wa viatu, maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam, tumeelekezwa aina ya viatu kama vile ni malapa. Akasema walyuhrim ahadukum fi izarin wa ridain wa na'alaini, mmoja wenu anapoingia katika ihram ahirimia akiwa amevaa kikoi na shuka ya juu na malapa mawili. Kwa hiyo hata mambo ya mabuti, soksi taban huruhusiwi kuvaa kwa sababu soksi iko katika maana ya nguo iliyoshonwa, lakini buti pia usivae. Labda unaweza ukavaa malapa, yeboyebo na hata zile open ambazo ziko wazi zaidi, lakini vyema zaidi uvae haya malapa na viatu vya mfano wake, kwa sababu vinaendana kabisa na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna baadhi ya watu ilishawahi tokea mtu kavaa ile ihramu kwa juu, lakini ndani kavaa bukta. Alipomwambia bwana kulikoni, anasema itawezekanaje bwana, mwanamume mzima ihramu hii bila bukta, haiwezekani. Inatakiwa iwezekane, kwa sababu ndio mafundisho na ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika maandalizi ya kuhirimia. Kwa kuwa muda si rafiki, leo tukomee hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutamalizia yale yaliyosalia katika mambo ambayo unatakiwa uyafanye ukiwa unaelekea sasa kuhirimia au unaelekea miqat. Leo tukomee hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.